Chino pembeni, Fred wa Makomando, lakini pia Muki wamedondoka leo kwa mshikaji wao, au sio? Inakuwaje?
Shwari bro.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Fred, inakuwaje?
Good kabisa.
Uko poa? Bana, timu yake imekuwa kubwa sana sasa hivi. Naona ushirikiano umekuwa mzuri sana.
Yeah, kwa sababu hawa ni brother, au sio bwana? Hawa ni brothers na sisi tupo katika kufanya muendelezo, lakini pia tunaamini bado kupitia hawa mabro katika muendelezo wa hichi kitu ili kukamilisha ambacho tunahitaji kukifanya siku moja. Yeah.
Okay. Sawa, leo umekuja kwa mshikaji wenu Moze. Lakini pia tumeona ushirikiano umekuwa mkubwa sana hapa katikati. Kitu gani hapa nyuma dancers walikuwa na feli kushirikiana kama hivi yani?
Walichokuwa na feli cha kwanza, kila mtu alikuwa anajiona anachokiwaza sahihi. Samahani kama nitakuwa nawakosea, lakini wenyewe wanajua naheshimu. Ni katika kuelezea kile ambacho umeniuliza wewe. Naamini hakuna mtu alikuwa na nia mbaya, ila ilikuwa kila mtu alikuwa anaona anachokifanya kwa upande wake kiko sahihi kutokana na kutokujua kwamba kinahitajika nini. Na huwezi kuwalaumu kwa sababu mfumo wenyewe pia wa dance ulikuwa bado hauko katika hali nzuri, ushanielewa? Kwa hiyo kila mtu lazima apambane kwanza. Unajua sisi madansa wengi tunatoka katika mazingira magumu sana, ushanielewa? So tunapokuwa tunapata nafasi, cha kwanza tunaangalia kuweka mazingira yetu sawa. Ndoto zetu na tunachokifanya tofauti na maisha yetu yalikuwa, ushanielewa? Sio? Kwa hiyo unakuta unatumia muda mwingi, na ukiangalia dance ya zamani na muziki wa zamani na sasa hivi, platform zilizokuwa sasa hivi na zamani ni tofauti. Kwa zamani ilikuwa inakuhitaji kwanza wewe unachokitegemea kupata riziki ni show tu. Unanielewa? Usije ukategemea video, video haiwezi kukupa hela, vitu vingine vyote viwezi kukupa hela. Kwa hiyo show tu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukupa hela. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu wao kutimiza malengo ambayo yalikuwa yanatakiwa pengine wao kuyatimiza kupitia sisi wadogo zao. Lakini watu walichokifanya ni kikubwa na ni malengo makubwa ambayo sisi pia ametusukuma, tumeweza kusubutu na tumesubutu katika kipindi kizuri. Sasa hivi kuna madigital platform manene, tunaishi vizuri na sisi tunapambania wenzetu, tunaendeleza gurudumu.
Okay, kwa kile ambacho pia amekifanya leo Moze, unaizungumziaje?
Ni kitu kikubwa sana, na hata alivyotuletea kutushirikisha ndugu zake hatukuwa wagumu, kwa sababu sisi ndio wenyewe ndio tunawaza vitu kama hivyo, tunatamani vitu kama hivyo viendelee, unanielewa, tuvifanye sisi, sio kwa vita na wasanii, tuvifanye sisi, kwa sababu sisi tuko katika dunia yetu na tunataka dunia yetu iwe ya amani, iwe ya kushirikiana, ili tuweze kujikwamua na maisha yetu, tujikwamue na tasnia yetu. Tuache mablaza au mabosi zetu ambao wasanii wengine wao tayari wameshajipata. Na hamna ukisema sasa hivi kuna msanii labda analalamika kwa sababu hajatoboa, hajapata bahati tu ya kuwa katika lebo yote, lakini wasanii wana maisha mazuri, washatoboa, wenzetu washatoboa. Kwenye level ambayo tuko nao sisi, wenzetu hawapo. Kwa na sisi inabidi tujipambanie, angalau Blaza Muki, Blaza Freddy, Moze, mimi, Poshi, Papi, nani wote tukiwa matajiri, tuna uwezo wa kuwashika madogo wengine kwa urahisi. Yeah.
Okay, Chino, kuna humbleness unayo kuanzia wewe ukiwa na timu yako, ukiwa unaongea, ukiwa unasema kuhusu wenzio. Hii humbleness umepata kwa Marioo au ndo hivyo tu?
Hapana, hicho ni kitu ambacho tunaishi. Ukiangalia hata kina Poshi nane ni wanangu ambao tumeanza tangu wako wadogo. Hakuna mtu anayejua, au sio? Lakini tupo mpaka leo na sijawahi kusema oh, wanangu msiende kucheza sijui wapi. Mmeitwa na Blaza Moze, msiende, mmeitwa na Muki wewe dogo noma, usiende. Hapana. Wenyewe wanajua sijawahi kuwazuia. Nilikuwa naona ni fursa, ni kitu kizuri kwa sababu mimi naamini katika umoja. Mimi naamini sana katika umoja, siamini katika vita.
Okay, sawa. Fred inakuwaje?
Safi.
Fresh.
Good kabisa.
Ili swali la kichokozi kidogo. Chino amekuwa game changer kwenye upande wa dansa ama?
Kafanya vizuri na anafanya vizuri na sisi tunapenda anavyofanya. Yani kabisa vile tulivyokuwa na spirit sisi ndio na wao na spirit hiyo hiyo. So ndio maana unaona kabisa tuko pamoja afu na Kinyamwezi yani kabisa, yani si wenyewe tunafurahi tunaona yes. Kinyamwezi yani hata akiwa mfalme wasiwezi kuogopa na enjoy.
Hapana.
Mdogo wangu mwenyewe kabisa safi, namwombea kwa Mungu azidi kuendelea na afanye vitu vizuri, kwa sababu asingefanya vizuri sidhani kama kingetokea hiki ambacho kimetokea kuanzia mwezi ulioanza. Umeelewa? Sisi kwa mara ya kwanza tumefanya wimbo. Yaani kwa mara ya kwanza tu ndani ya siku mbili umefika namba 15 trend, una namba nzuri zinasoma vizuri. Chino unajua katoka kufanya Gibela ujue na RAYVANNY. Umeelewa? Na Chino ni analia sana. Sikufichi. Pita kote unapojua wewe.
Kuliko msanii yote
Pita kokote.
Natubu sana.
So kutubu no, analia mziki wake tunamsikia kila sehemu tunayokwenda. Sisi ni watembeaji, chaka tu chaka tunaenda tunamsikia Chino everywhere. Yaani kuna sehemu ambazo unawaza wewe hajafika, ni wanamjua na mpaka kuna role model wao. Kwa hiyo sisi tunapenda wanachokifanya hao na tutawasupport mpaka tunakufa. I swear to God, nawapenda kinoma yani.
Hapo hapo tumalizie. Kwa hii support ambayo Chino unapata, shows nyingi, deals nyingi, bado watu wanauliza tena, hivi Marioo kweli yuko safi na hichi kitu?
Yuko safi. Na leo brother Roger wanakutanaga na bosi wangu kila siku na wanajua yuko safi kwa sababu sisi hatukumsurprise, yani hatukukurupuka. Ni kitu ambacho tulimueleza before hata tujaanza kazi.
Swala la AI ndugu yangu sasa.
Unaelewa sijui. Wait, wait, wait for you my brother. Wait, I'm telling you true. Wait my brother. Don't make noise laboratory. This is now I'm talking to me. So don't that. So wanajua bosi tulimwambia before, na yote ilikuwa lazima tufanye hivi ili na sisi tuweze kukamilisha kile ambacho tunakitamani. Unanielewa sijui? Na maana narudia pale pale, sisi pia tunatafuta dunia yetu, tunaipambania dunia yetu sisi. Na unaona tuko na mabrother, tuko na brother Moze, wote ni mabrother, au sio? Tuko tunaendelea kuwashirikisha vitu vyetu, tunawaheshimu na tutaendelea kuwaheshimu. Niko hapa na mwanangu Montana pia, mwaya wewe.
Sawa, Chino cha kumalizia malizia.
Maybe Brother Muki pia kuambia wadogo zako kina Posh, kina Papi wanafanya vizuri, lakini Daddy Boy wako wengi wanafanya vizuri. Maybe kuwapa baraka na kuwapa usisitizo.
Baraka mbona zishatoka? Dogo Noma kwa baraka zishatoka, na ndio maana mpaka hapa mnapowaona. Unajua hivi vitu ambavyo viko wazi, lakini nyuma watu havijui vinavyoendelea. Unajua mtu anaweza asikupatie chochote, lakini akakupatia matamshi mazuri na God bless nzuri, au sio? Kwa hiyo sisi tumeitoa tayari, na uzuri hichi ni kizazi chetu, tunashukuru. Yaani wasanii wawe wanaomba wawe na kizazi strong ili uendelee kukumbukwa. Hata leo sisi hapa hata tuseme bwana tusifanye muziki, imetokea tuseme ila tuna wawakilishi wazuri. Kuna Chino, kuna Papi, kuna Poshi, kuna Daddy Boy, kuna hii Momo, kuna Dogo Noma, huyu mjukuu wetu. Maana wadogo zetu, huyu ni mwanetu, huyu wadogo zetu, huyu ni mtoto wetu.
Huyu mbadi kabisa.
Ila huyu naye atatuzalishia wajukuu. Kwa hiyo kwa hiyo sisi tuko hivyo, yani kwamba huu ni ushirikiano ambao unatakiwa hata kwa wasanii pia tuwe hivi, yani tujitolee na jambo lifanyike. Umeelewa? Tusishindwe na nchi na mataifa mengine. Yaani huu ni mfano. Umeelewa? Yes, tunafurahi sana, yani sana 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 sana. Na leo hii tunashukuru kizazi chetu kimeturudisha kwenye nafasi yetu makomando. Wao sio?
Tumemsikia Chino anaongea Kiingereza na leo yuko kwa wanachuo. Wanachuo wanapenda Kiingereza. Chino kidogo tu. Hebu mshukuru au ongea kwa ajili ya event hii Kiingereza kidogo tu.
Blaza yako sasa Mose Iyobo kwa Kiingereza.
First time for now.
Okay.
Nimejisikia huzuni kwa sababu nimesahau kwa sababu
Kwa Kiingereza bwana.
English.
ngoja wait.
Wait, wait, wait.
Wait sasa, wait, wait my brother.
Something is coming. Wait.
Nimejisikia huzuni kwa sababu nilitakiwa niwaage hata wanangu hata kwa ngeli kwa sababu niko kwa wanachuo wenzangu hapa, au sio? But for this show, I'm happy.
Mose njoo basi.
Not me, all my friend, I'm happy for here today, and my brother Moses give me a chance. I performing.
Okay.
All of the people, you're gonna fly.
Ndio.
You understand?
Manake watu wamefurahi sana na wanapaa juu sana.
Wamefurahi.
Kwa hiyo usijali sana. Ni vibe tu.
Pia tunaomba tumalizie kwa kusema bwana Mose amefanya kitu kikubwa sana, na hichi kitu kikiendelea tunaomba kiendelee, na wanahabari jamani mtusapoti. Umeelewa? Mnazidi kutusapoti mnaposikia jambo kama hili, nyinyi mjitokeze tu kama hivi mtusapoti ili kurusha taarifa, kwa sababu kuna madansa sio daa tu jamani. Wako huko Nangulukulu, Nkunambi njoo. Wako huko Igurusi huko Mbeya, madansa. Mose ongea kidogo. Ongea kidogo Mose.
Mimi nafikiri nishaongea sana.
Bana, tagi limekuwa kubwa sana mzee wangu. Chino hapa, Freddy, washikaji wa makomando nini na
Au usisahau pia Mose naye pia alikuwa makomando, ni member makomando.
He knows.
Ndio, yani tunaanza makomando wanne. Ni Freddy, Muki, Diki, Mose.
Yeah. Makomando lakini hatuna vipensi, si unajua? Yes sir.
Sisi hatuvai vipenzi.
Niambie wazee, eh? Yeah.
Tuambie kuhusiana na tagi la washikaji jinsi ambavyo wamekuja kusupport leo so far.
Kwanza nafurahi sana kuwaona.
Nafurahi sana kuwaona na hata nilivyokuwa nikiwaambia walikuwa wamelipokea kwa moyo mmoja, na kuna baadhi ya vitu walinishauri niviongeze katika hii event ya Wembe. Nafurahi sana kuwaona. We got them.
Mose, baada ya kumpigia simu CHINO, akutaka labda kibunda tusaini mkataba kuhusiana na show, maana analia mpaka South Africa sasa hivi mdogo wetu.
Yeah. Analia sana, analia kila kona. CHINO sijampigia simu, nimpigie simu CHINO ya nini? Nimemfuata alipo.
Au mpigie Marioo.
Nimemfuata alipo, nikamwambia wewe unatakiwa uwepo. Na kweli amefika huyu hapa. Yeah.
I don't say more because my brother is finishing. You understand? Yeah.
Kutaka maokoto kabisa.
Hawezi kutaka maokoto, lakini siwezi kumwacha hivi hivi. Unajua siwezi kumwacha hivi hivi.
Sio yeye wote huko.
Ana nyinyi makomando wote. Nyinyi makomando wa pamoja.
Kuna ndonde huku. Ndonde ngongo.
Asanteni jamani, mimi kama kaka nafunga kikao.
Niko we got it.
Asanteni sana.
Karibu.